Baada ya mafunzo ambayo yalikuwa yakitolewa kwa mabibi na mabwana shamba kuhakikisha wanafundishwa juu ya swala zima la maandalizi ya kitalu mkeka, hiki ndicho kitalu mkeka tayari kimekamilika sasa kwa ajili ya kuletwa hapa shambani kupandikizwa, na upandikizaji wake ni wa kitaalamu zaidi wa kutumia mashine. Kama ambavyo unatazama hapa, ninaye bibi shamba ambaye ni miongoni mwa wataalamu ambao wamewahi kupatiwa mafunzo haya. Anieleze, tueleze Bi Aisha, kwenye kitalu mkeka hichi nini hasa ambacho tutazingatia kabla ya kukiweka hapa kwenye mashine ili tuanze kupandikiza hapa shambani,
Kwanza la kuzingatia ni kwamba kama tunakumbushana kwamba mche unakuwa umetimilia kuanzia siku 12 mpaka 14, Ambao huu tayari kama tunakumbuka matayarisho ya mche.
ambao ndo huu?
Kwa hivyo sasa hii ni tayari kwa kupandikizwa.
Yeah.
Na kupandikiza kwetu tunaachana na ile njia ya zamani ya kupandikiza kwa mkono, kwa maana tunaenda kupandikiza kwa njia ya transplanter. Yani hiyo mashine inaitwa transplanter, yani tunapandikiza kwa mashine. Kupandikiza kwetu sisi, unaona hii mayena ndio mfano wa trela yake. Tulisema kitalu mkeka unaweza hata ukafanya nyumbani huko ukaja nacho huku shambani. Kwa hivyo tayari tushafika nacho shambani, namna ya kukiweka sasa, kukenda kukiseti kwenye hiyo mashine yake. Unaona mkono wangu huu wa nyanda, tunapima nyanda moja hapa. Tukishapima ina maana tunakata hapa katikati kidogo kidogo bila kuathiri miche yetu, alafu tunaenda kupeleka miche yetu kwenye gari yenyewe ambayo inaitwa transplanter. Kwa hivyo tunafanya zoezi la kukata, tunaenda kukiweka chini ili tukate bila kuathiri mche. Na hakikisha uathiri mche wako.
Mche. Haya, ngoja tuweke chini hapa, panaweza kukatia vizuri.
Tunaweza kukaeka chini tukakata.
Sasa tuweke chini. Haya, pima hiyo nyanda moja tuone
Aha. Nyanda moja yangu hii, naona nyanda moja hii au sentimita 15.
sentimita 15 au mita 1.
Kwa hivyo tunapima au nyanda moja. Kwa hivyo tutakata hapa, unahakikisha kwamba mche wako hauathiriki.
Uathiriki. Okay.
Unakata kidogo kidogo kufuatana na,
Mtazamaji, kama ambavyo unatazama hapo, bibi shamba anaendelea kukata
unakata kama unavyokata keki kidogo kidogo bila
kama keki hivi.
kama keki vile, bila kunyonyonyoa vile.
Mambo yanakuwa mazuri, mambo ya shamba,
Mambo yanakuwa mambo ya kileo kidigital.
mambo ya kidijitali haya. Na kweli ukikata vinatengana hivi.
Bila kuathiri.
Okay.
Sio na haraka katika ukataji,
Taratibu mwenyewe.
taratibu.
Okay.
Haya, hiki tayari.
Hiki tayari, hiki tunakisema.
Umeona hii nyanda yetu moja tayari. Ina maana hii tunaenda kuiseti kwenye mashine kwa ajili ya upandikizaji.
Okay.
Twenzetu ndugu mtangazaji.
Subiri kabla ya kwenda huko, na hii iliyobaki na yenyewe unaweza ukahesabu imebaki nyanda moja pia, si ndio?
Ehe, ukaikata tena ndio.
Ukaikata tena. Haya, mtazamaji, sasa hivi hatua inayofuata tunaenda pale nyuma kwenye mashine kwa ajili ya kuona mtaalamu anavyoelekeza namna ya kuiseti hii kwenye mashine. Alafu tukija hapo utaona mambo yalivyo shambani, kitu kinapandikizwaje, tunatumiaje transplanter kwa ajili ya kupandikiza miche hii kwa kutumia mfumo huu wa kisasa wa kitaalamu ambao unafanyika duniani, mfumo wa kitalu mkeka. Mfumo rahisi kabisa kama ambavyo unatazama kitalu hiki unaweza ukakikunja mwenyewe ukaweka kwenye mkoba wako ukaja shambani, ya nini mengi. Hiki ni kilimo na hii ni Sauti ya Mkulima. Mimi ni Arkam Daba.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Baada ya kuona bibi shamba akitupa elimu nzuri ya namna ya kukikata kwa kutumia hizi sentimita 15 au nyanda moja, tukiwa huku kondeni, tuko na mabibi shamba wataalamu wengine hapa. Leo ni siku ya kuja kuona kufanya demonstration namna ya Fanya transplant kwa kutumia kifaa hiki ambacho ni transplanter chenyewe maalum au mahususi kwa ajili ya kupandia. Tumeona hatua ya kwanza na sasa hivi niko na mtaalam pale juu, yeye atatuelekeza. Mtaalam, karibu sana, tuambie unafanya nini hapo na unafanyaje ukiwa unaweka kwenye transplant?
Tukishaona kama tulivyokuwa ameelezea bibi shamba pale kwamba kuna maki yake maalum ambayo unakuwa inaenea hapa. Akishakata kule anakuja anazipachika katika hizi njia zetu.
Ambazo njia zina sentimita 15.
Zinazidi kidogo sasa sentimita 15 kama sentimita 10 20 za hapa.
Okay.
Lakini kwa gaping ya mpunga vizuri na ule udongo ukae usijibane, tunatumia hizo sentimita 15 mpaka 16.
Okay.
Tayari ukishazipachika hapa unazibana kule kwa zile ambazo zimetoshelezea hapa. Kama zitakuwa nyingine zimebakia chini na shamba lako ni kubwa, unatumia hizi tray huku pembeni ambazo umewekewa kwa ajili ya kuhifadhia ili kuepusha ule usumbufu wa kwenda na kurudi.
Kwa ajili ya kuhifadhia. Okay.
Kwa hiyo hapa tunapo nini sasa hivi tunashazipachika, tunazibana kiasi cha kwamba zisije zikaja zikaanguka shambani.
Okay. Wow. Kwa hiyo lazima bibi shamba, samahani, tupe chuma kidogo hapo, tuone namna navyo bwana mtazamaji, ukisema ubanaji wake
Kwa hiyo kuna na ubanaji wake hizi zinakuwa na ubanaji wake maalum, inategemea na nini unene wa mpunga nini wa kile kitalu chetu, kwa sababu ukizikandamiza sana utapelekea kwamba zisiwe zinashuka.
wa miche. Okay.
Kwa hiyo just uzizuie kiasi cha kwamba kwa mujibu hizo zinaweza kufanya zinaweza kutembea.
Zinashuka kushuka.
Kwa
Sasa na hapa naona vitundu vingi, vitundu karibu vinne hivi. Kwa hiyo hii ndio unapima, unahakikisha kwamba
na hii unahakikisha kwamba zisizuie, lakini at the same time zisibane sana. Kama unaona kuna tofauti hapa, ipo namba 2, lakini kule namba 3. Kwa ile kule imejibana sana kuliko hii hapa.
Okay.
Umefahamiana? Kwa na zote hizi zitaziweka kwa namba 1.
Wakulima wetu sasa wanaenda kunufaika vipi na njia hizi za kitaalamu ambazo zinaletwa na mradi wa TFSRP?
Kwanza ni teknolojia mpya, kwa tunasema adaptation ya new technology katika kilimo tumeshaipata hapa. Lakini la pili ni kwamba tumempunguzia gharama mkulima. Mwanzo alikuwa anapanda kwanza muda mrefu, alafu la pili kupitia binadamu anaweza pengine akawahi msimu au asiwahi. Lakini pia vile vile binadamu anakuwa na gharama kubwa. Lakini mashine tunategemea kwamba na gharama yake inafanana, itashuka gharama, muda utashuka wa kupandikiza, at the same time na mkulima ataweza wahi kupanda kwa wakati.
Nataka nijue eneo hili lote ili ambayo tumeweka miche, kwa tunaweza tukapanda miche mingapi kwa kukadiria
Kwa midadi ya miche nitakudanganya, lakini nitakwambia kwa hii yote hapa tunapanda eka moja bila wasiwasi, bila shida yote.
bila shida yoyote, ambayo kwa muda ukiestimate ni sawa sawa na muda gani?
Ndani ya nusu saa tushamaliza sisi kupanda shamba zima, eka moja nzima haya kwa teknolojia hii.
Nusu saa, eka moja kwa teknolojia hii.
Ndio maana nikakwambia pale kwamba muda tumeufupisha wa ule mkulima kwa muda mrefu hajamaliza kupanda.
Ala.
Zamani kabla mashine hii alikuwa anatumia mpaka siku 3, si ndio kwa maafisa? Lakini hapa ndani ya nusu saa akamaliza kupandiwa, anaendelea na shughuli zake nyingine.
Zamani ulikuwa una uwezo wa kupanda ekari moja kwa muda wa siku 3. Leo kutumia teknolojia hii ya transplanter una uwezo wa kutumia nusu saa tu au dakika 30 ukamaliza upandaji wako vizuri zaidi, na ikawa kitaalam zaidi, au ukatumia saa moja kutokana na aina na mazingira na namna ambavyo inakuwa na usafi wa shamba kama ambavyo anaeleza hapa mtaalam Saidi.
Ni usafi wa shamba
Lakini kitu kikubwa ni kuhakikisha pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuja na mbinu hizi mpya za kisasa kuhakikisha wakulima wake wanapata tija, wananufaika kupitia miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa, na mradi ambao unawezesha hivi ni mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania ambao na kwa upande wa Zanzibar unafanyika TFSRP, unafanyika vizuri zaidi. Sasa nataka twende tuone hatua ya upandikizaji inakuwaje shambani, mambo yanakuwa vizuri.
kupandikiza. Haya. Sasa hapa sasa
Dereva bwana, tupe chuma kidogo.
dereva tuashia kule.
Washa chuma.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.